Tanzania tunakoelekea tunaanza kuwa nchi ya walevi. Kwa Afrika sisi ni wa 10 kwa ulevi. Ukiziangalia zile nchi za walevi, sisi ni nchi ya 10 kwa ulevi, na tumekuwa nchi ya 10 kwa ulevi kwa sababu kwa wastani kila Mtanzania, sio kila Mtanzania mlevi, lakini ukichukua ile kiwango cha unywaji ule ukagawanya kwa watu wote walioko Tanzania, kwa wastani kila Mtanzania anakunywa karibu lita 8 za kilevi kwa mwaka. Ndio maana tukapata hiyo heshima ya kuwa wa 10 Afrika nzima, na hiyo ni heshima ambayo sio nzuri sana. Sasa ukiangalia vilevi tunavyokunywa, 87% ya kinachonyweka hapa Tanzania ni pombe hizi za kienyeji, kabungusi, sijui mataputapu, ambazo hazina vipimo. Wanaokunywa bia ni 11% tu. Wanaokunywa mapombe makali wanaita spirit ni kama 2%, na wanaokunywa wine ambayo wengine wanasema kidogo ina msaada kwa afya na nini ni chini ya 1%. Kwa hiyo unaweza ukaona wanywaji wengi wanakunywa vitu ambavyo kidogo vina utata. Katika wale ambao wanakunywa, 40% ni wale wanaokunywa yani ile mpaka kuzimika, wanaita binge drinking. Sasa kundi gani linakunywa sana? Ni vijana, lakini sisemi kwamba ni vijana kwamba wanakunywa sana kwa sababu vijana hawa ni walevi sana, lakini ni kwa sababu Tanzania asilimia kubwa ni vijana. Ukiangalia ile population yetu sisi, 65% ni vijana. Bila kufata namba kwa kama ambavyo zilivyo, lakini nchi za kusini mwa Afrika ndo zinaongoza. Nazungumzia South Africa, Namibia, Botswana, Swaziland. Hizi ni nchi ambazo ndo vinara. Hawa watu wanakamata pombe kweli kweli, nchi za kusini mwa Afrika, Zimbabwe, Zambia na kadhalika. Sisi sasa kwa bahati mbaya ndo tunakuja sasa, manake ndo uone hali yetu ilivyo mbaya, kwamba nchi ambazo kadri unavyopanda juu kwenye nchi za Afrika, ukiachilia mbali nchi kama Nigeria, nchi zingine huku hazina sana haya mambo ya kunywa pombe kwa kiwango tunachokinywa, lakini hata wanaokunywa wanakunywa pombe ambazo zina uafadhali wa kiafya kama wine na vitu kama hivyo. Lakini sisi sasa tunapambana na watu ambao wana hali mbaya sana. Kwa Tanzania, katika wale wanywaji, 40% ya wanywaji ni wale wanywaji mpaka wanazimika. Huu ulevi ndio unaotisha zaidi, kwa sababu ukiwa unakunywa namna hiyo, chochote kinaweza kikakutokea wakati umezima.